Mzee Baba, umeokota kama dodo fulani, unaona kama vile umekula ganji kwa Azam pale kupitia wimbo wako.
Hapana, ujue sometime vijana muda mwingine ni kujitoa, unajitoa kwa sababu kama hivi hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kufanya kitu kama ambacho nimekifanya mimi. Yaani kumpigia mtu kwamba nataka nifanye kitu kama sehemu ya kusupport kitu ambacho kipo ndani ya klabu yangu au kinachoihusu klabu yangu. Ndio maana nikampigia kiongozi nikamwambia hivyo, lakini sio kwamba nimejali maslahi, sio kwamba nimejali nipewe nini hivyo.
Okay. Bwana vipi, na naona kwamba umekula dili la video yako kupata udhamini wa video kupitia Azam. Vipi dodo lile pale? Liko la uhakika baba? Limeshako iko confirmed?
Ni kweli Azam wameniita kutokana na tukio ambalo nimelifanya kidogo, wamependa. Sometimes ndio maana nasemaje, vijana muda mwingine unajitoa, unajua?
Au ndio namba ishafika?
Yaani hapana, ya Mungu mengi huwezi kujua, unaweza kuta ndo nafasi yangu mimi imefika. Azam kweli wameniita, wameniambia watasimamia kila kitu kuhusu video, na mimi nabaki namuomba Mungu hivyo.
Wanasema kwamba ulikuwa unatunga nyimbo za Yanga tu toka zamani. Wewe ni msanii ambaye ulikuwa unatunga nyimbo za Yanga. Hapa kuna nyimbo nyingine ambazo za
Ya toka zamani nilikuwa naimba nyimbo za kawaida, ila baada ya kuanza kuimba nyimbo za Yanga, kwa sababu mimi nilikuwa naipenda sana Yanga, ila nikawa najiuliza kitu gani ambacho nikifanye ili mapenzi yangu na Yanga yaweze kuonekana. Nikasema ngoja nitumie kipaji changu hichi hichi nianze, kwa sababu natengeneza nyimbo za kawaida, basi nianze kutengeneza na nyimbo za Yanga. Kweli nikatengeneza nyimbo moja kipindi kile cha tukashinda 2-2. Kidogo ujue hizi timu sometimes zinapozidi zinapopata matokeo mazuri kidogo kunakuwa na ile amsha amsha. Unajua, na kitu ambacho nakuwa nimekitengeneza kinakuwa kidogo kinapata soko. Kweli nilivyotengeneza ule wimbo, watu zile clip ambazo zinani zikawa zinasambaza ule wimbo, zikawa zinasambaa zinasambaa, ndo watu ikaanzia pale, ndo nikaanza kufanya rasmi sasa na serious nyimbo za Yanga. Lakini kabla ya nyimbo za Yanga kuna nyimbo nyingi tu za kawaida nilikuwa nazifanya.
kama hii song gani ambayo iko hewani ambayo watu wanaijua zaidi?
Kwa sasa hivi ilibidi nisimame kutengeneza nyimbo za kawaida kwa ajili, kwa sababu ilibidi nipange ligi kwanza hii iishe, nitoe nyimbo kwanza za Yanga, hii ligi ikipita ndo nianze kuachia kazi za kawaida.
Wanasema bwana Yanga wana watu wao, lakini hao watu hawaonekani. Hao ni watu wa aina gani unavyodhani wewe?
Na huwezi kuwajua ila
Hawajulikani hao watu wenyewe.
hawezi kujulikana. Yaani watu wapo.
Ila mna watu wenu.
Watu wapo. Amini hilo, watu wapo.
Na wanapanga matokeo kabisa.
Watu wapo, amini hilo. Hawezi kupanga matokeo ila watu wapo.
Ila mzee baba, mbona hao watu walikuwa hawaonekani mwanzoni? Ligi imeanza inaisha mwishoni ndio wanaonekana watu.
Ujue hii kitu ya mabadiliko, nadhani umeona mabadiliko makubwa yamefanyika ndani ya Yanga.
Ndio watu wameingia hapa.
Kwa sababu mwanzo kuna watu walikuwa hawawezi kuruhusiwa, yani kufikisha kitu chake kwa viongozi alikuwa hawezi kuruhusiwa, lakini kwa sasa hivi yani imekuwa, yani mtu anaruhusiwa kwa sababu ya mabadiliko haya hapa. Kwa ndio maana unaiona Yanga sasa hivi imekuwa mpya na kila kitu kimekuwa kipya. Na endapo mwamko ungekuwepo toka mwanzo, Yanga ingekuwa bingwa. Mzee Mpili ni babu yetu, Mzee Mpili ni babu yetu. Kitu ambacho nakiomba kwanza kwa viongozi wote wa Yanga, Mzee Mpili aongezewe ulinzi. Kwa sababu mpaka sasa hivi nishaanza kuona aongezewe ulinzi tena mkubwa.
Mzee Mpili?
Kwa sababu nishaanza kuona kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sijavipenda.
Kama vitu gani uliviona?
Kwanza kabisa aliahidiwa hela Mzee Mpili. Kweli hiyo hapo ipo kiushabiki, lakini ukiangalia mazingira aliyoahidiwa ile hela, afu na mazingira aliyoenda kupewa ile hela kidogo yanashtusha kidogo hata kwa shabiki yoyote wa Yanga. Lazima atakuwa anajiuliza kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini mtu anabebwa kwenye gari, anapelekwa mpaka nyumbani kwa yule mtu, afu ndo anaenda kukabidhiwa ile hela? Kwa nini siwe ni sehemu nyingine?
Yuko peke yake.
Kwa nini siwe ni sehemu nyingine public tofauti na sehemu ambayo ni private?
Kwa mzee Mpili design kama vile atakatekwa hivi.
Baba, ujue ndio maana nikasema kwamba aongezewe ulinzi kwa sababu gani? Hela ndugu yangu, hela ni kitu kibaya sana. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kila mtu anataka kumtafuta Mzee Mpili, hujui ambaye anamtafuta kwa wema ni nani, ambaye anamtafuta kwa uzuri ni nani, ambaye anamtafuta kwa ubaya ni nani, huwezi kujua. Kwa hiyo ni vizuri alivyofanya hivyo, ni vizuri.
Mimi jambo langu nishalifanya. Kwa mtu ambaye alifuatilia live Azam TV nadhani atakuwa kaona nimetengeneza kitu special kidogo. Yaani imekuwa kama surprise kwa ajili ya tukio hili hapa. Nimetengeneza nyimbo fulani hivi kwa ajili ya hili tukio, kwa ajili ya kusherehesha. Imekuwa kama surprise, hata wao tu wameshangaa.